Mabululu ni mchezaji mzuri sana, wote tunajua, achilia mbali kwenye klabu yake ya Al Ahly Tripoli, lakini hata kwenye timu ya taifa tunamjua uwezo wake, na ndio mchezaji ambaye naweza nikasema analipwa kiasi kikubwa sana kwa hii Afrika, milioni karibia 130 kwa mwezi, ni hela ndefu. Kwa hiyo ni lazima Fadlu Davids, kuna vitu vingi sana ambavyo atavibadilisha kwenye mchezo huu wa marudiano wa siku ya Jumapili.
Okay, mambo vipi mtazamaji wa Kanyuka TV? Na hii ni Sport Corner kutoka hapa Kanyuka TV. E bana, leo nipo katika redio kubwa ya kurusha matangazo hapa Main FM kwenda kuungana na mchambuzi wa masuala mazima ya mpira wa miguu na pia si mwingine anaitwa Suma Slim Suma. Ni mtangazaji au ni mchambuzi mahiri sana katika masuala mazima ya mpira. Kubwa zaidi ambaye imekuja leo hii kumtembelea hapa, tunatambua kabisa weekend iliyoisha hapa palikuwa kuna mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wawakilishi pekee katika mashindano hayo yamebakia ni Simba pamoja na Yanga. Jumamosi hiyo Yanga da Afrika ilikuwa pale Ethiopia kuungana na kumenyana na CBE kutokea pale nchini Ethiopia. Siku ya Jumapili mnyama Simba mwituni mkali alikuwa pale Libya. Bana, mambo vipi Ismail?
Aisee, niko poa sana ndugu yangu.
Kwema?
Uzima upo?
Uzima kabisa upo?
Uzima wa kutosha.
Bana, kubwa zaidi na nimekuja kuungana na wewe kulingana na masuala mazima mpira. Tunatambua kabisa weekend ijayo kuna mechi. Lakini weekend iliyoisha palikuwa kuna mechi ya raundi ya kwanza. Tukirudi nyuma kwenye hiyo mechi, na mimi nilizifuatilia zote mbili.
Yes, nilitazama zote.
Okay, Simba walikuwa wanakaribiana na Al Ahly Tripoli katika uwanja wa Tripoli International pale Libya. Mchezaji ambaye alikuwa sana ni Mabululu. Mabululu kafanyiwa mafia mkubwa na Chemalone na Abdulrazak Hamza. Hivi katika mechi hiyo kipi ambacho Simba waliingia nao target ya kwanza?
Target ya kwanza kama ambavyo wote tuliona mchezo. Target ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha Simba hafungwi ugenini. Hiyo ndio ilikuwa target ya kwanza, kwa maana kwamba sare au ushindi wa aina yoyote ilikuwa ni kitu ambacho kinatafutwa kwenye mchezo ule. Na kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema walifanikiwa kwenye hilo jambo kwa sababu Simba hakupoteza ugenini. Na kama kwa mtu yote ambaye alipata nafasi ya kutazama ule mchezo, aliona atmosphere ya uwanja. Uwanja ulikuwa ni full house, uwanja ulijaa na hawakujaa tu mashabiki wa Al Ahly Tripoli, walikuwa wanashangilia muda wote, kitu ambacho ni tofauti kwa sisi Tanzania. Sisi Tanzania tunajaaga tu uwanjani, tunasubiria goli lifungwe, mchezaji apige chenga labda, hivyo ndio vitu ambavyo labda refa akosee, ndio utawaona mashabiki wanaonyesha kitu chochote, lakini wao walikuwa wanashangilia muda wote, kitu ambacho unaona kabisa ni atmosphere ambayo ilikuwa ni rafiki sana kwa timu ya nyumbani ambayo ilikuwa ni Al Ahly Tripoli. Kwa upande wa Simba naweza nikasema wamefanikiwa kwa sababu walikutana na support ya, I mean, timu ambayo inasapotiwa na mashabiki wake, lakini wakaweza kuhakikisha hawapotezi kwenye ule mchezo ambao ulikuwa ni wa ugenini. Miaka ya nyuma ingekuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu tulikuwa tunajua timu zetu zikitoka hapa zikienda kule lazima zipoteze. Kurudi ni kwa kupata sare inakuwa ni faida kwake, kwa sababu mchezo unaofuata anaenda kucheza pale Benjamin Mkapa. Kinachotokeaga pale Benjamin Mkapa wengi tunakifahamu na tumeshasikia pia makocha, wachezaji wa Simba wote wakizungumzia mchezo huo, wengi wanaonesha wako very positive kuelekea mchezo unaofuata. Kwa hiyo kwa upande wa Simba naweza nikasema walifanikiwa na lengo kubwa ilikuwa ni kutokupoteza kwenye mchezo wa ugenini, kwa sababu hizi ni hatua za mtoano na tunajua sheria ya goli la ugenini ipo. Ukiwa mgeni kwa upande wa Afrika, wewe lazima tu utakuwa mnyonge, yani utake usitake, lazima utakuwa mnyonge. Na Simba kweli alienda kinyonge na alionekana ni timu ya pili wakati mchezo unaendelea kutokana na ile support ya mashabiki, lakini amemanage kurudi akiwa hajapoteza ule mchezo. Hatuwezi tukahesabu kwamba point kwa sababu ni mtoano, hakuna points. Watakachoangalia ni idadi ya magoli, ndio kitu ambacho kinakufanikisha kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa Simba tunaweza tukasema alifanikiwa kwenye mchezo uliopita, hajapoteza, amerudi mchezo wa pili, na kuna kama naweza nikasema ni uoga ameweza kuwatengenezea. Uliona mashabiki zao baada ya dakika 90, mashabiki wao ile reaction inaonyesha ni wazi wao wameshakatia tamaa ile timu yao, kwa sababu kama wangekuwa wana uhakika kwamba hii timu ina uwezo wa kushinda ugenini, wala wasinge react vile, wasingerusha machupa, staff na benchi zima la ufundi la makocha wa Al Ahly Tripoli wasingefanya walichokifanya. Kwa hiyo kuna namna Simba amefanikiwa, hajapoteza mchezo ugenini, lakini ana mchezo wa nyumbani, amewatengenezea tension, amewatengenezea uoga, kitu ambacho unaona kinaweza kikawa ni advantage kwake kuelekea mchezo unaofuata.
Okay, tunaamini mechi hiyo tunatambua kocha Fadlu Davids aliingia na nani three pivot. Tunaona pale kuwepo mtu kama Kagoma, tunamuona mtu kama Debora Fernandes Mavambo, kwa pale juu tunaona mtu kama Jean Charles Ahoua. Hivi kwa mfumo kocha hasa alilenga kitu gani?
Huo mfumo ulikuwa ni kujilinda kwanza, yaani kama nilivyosema, unahakikisha haupotezi.
Ukiangalia backline aliyoingia nao ni ya wachezaji wanne, aliingia na viungo wakabaji wawili, wachezaji sita wote ni kwa ajili ya kuzuia. Hapo tujamweka goalkeeper ambaye yuko golini na ambaye wakati mchezo unaendelea na yeye alikuwa anatoka kwa ajili ya kuisaidia hii defensive line. Mara nyingi sana Kamara alikuwa anaonekana anatoka anaenda anasaidia hivyo kuhakikisha ulinzi unakuwa ni wa kutosha, na kitu ambacho alifanikiwa sana. Ulinzi ndio kitu ambacho ni cha msingi, na naweza nikasema kwa Fadlu Davids moja kati ya eneo ambalo ameliimarisha sana ni eneo la ulinzi. Yaani kwa upande wa Simba hata ukishindwa kukufunga wewe kuwafunga inakuwa ni ngumu sana. Hata tukirudi kwenye michezo ya ligi kuu, ukitazama idadi ya magoli ambayo wamefunga na idadi ya magoli ambayo wameruhusu, unaweza kuona ni margin mbili tofauti. Wana takriban goli 7 lakini hawajaruhusu goli hata moja. Unaweza ukajua ni defensive line kiasi gani ambayo hivyo iko strong. Kwa hiyo kwa upande wa ulinzi ndio ambao walikuwa umeboresha kwa kuanza na hawa wachezaji, na walionyesha, yani ni kama walimlipa kocha. Uaminifu ambao waliwapa, walienda wakaulipa kwenye walivyokuwa uwanjani. Kagoma, wonderful performance. Ile performance ni kubwa sana kwa mchezaji wetu mzawa ambaye tukitazama michezo mitatu ya ligi kuu Tanzania bara alikuwa haanzi. Hakuna ambaye angeweza kupanga kile kikosi akamfikiria moja kwa moja Kagoma anaenda kuanza. Lakini alianza na akaweza kuonesha uwezo mkubwa, akaweza kutoa performance, utulivu ulikuwa ni wa kutosha kabisa. Kwa namna moja au nyingine Fadlu Davids alifanikiwa kwenye swala zima la ulinzi. Shughuli inakuja kuanzia eneo la katikati pale kwenda mbele. Kule ndio ambapo kuna changamoto kubwa sana kwa Fadlu Davids, lakini kwa kuanza na hao wachezaji sita kwenye eneo la kiungo ni kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na ilimsaidia sana kwenye mchezo ule, kwa sababu ulikuwa unaona walikuwa kuna muda kama wanapishana. Ulinzi wako kama hauko vizuri pale ni lazima utaruhusu goli. Na ukisharuhusu goli kwenye mchezo kama ule wa ugenini, wao wakija kwako usitegemee watakuja kukushambulia. Wao wangekuja hapa kwa lengo moja tu, kuhakikisha wanalinda ushindi walioupata kule nyumbani.
Ushindi waliopata.
Na ukishafunga goli ugenini, utakavyojaribu kulinda ndio unazidi kuharibu zaidi, kwa sababu saikolojia ya wachezaji, once goli linapoingia timu inagawanyika. Kuna wale ambao watakuwa wanataka tusawazishe tupate lingine. Kuna wale ambao watakuwa wanawaza tulishafungwa tuzuie ili moja basi mchezo uishe. Ikishatokea kitu kama hicho, ni lazima timu haiwezi kuperform kama ilivyo perform awali. Kwa hiyo kwa ulinzi kama ule aliouweka, ni wazi ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haruhusu goli wala hapotezi ule mchezo wa ugenini.
Okay, tunatambua kabisa mechi hiyo mchezaji alikuwa regular starter ni mchezaji kama Mabululu ambaye alichukua kama mchezaji mfungaji bora katika ligi ya Misri kule. Pia katika mechi hiyo tunaweza tukasema ni uimara wa Chemalone na Abdulrazak Hamza ama ni tu ni nani Mabululu hakuamka vizuri katika game hiyo.
Ni bora. Sio kwamba kuamka vizuri, alikuwa na performance nzuri, lakini kwamba alikutana na walinzi ambao pia walikuwa wazuri. Abdulrazak Hamza tulimuona utulivu ulikuwa ni mkubwa. Tukitazama Chemalone Fondo utulivu pia ulikuwa ni mkubwa. Kile ndio kitu ambacho Chemalone na Inonga kilichokuwa kina miss, kwamba ilikuwa ni lazima mmoja akubali kumtuma mwenzake. Yaani kuna mmoja alikuwa anatakiwa akae kwa ajili ya kumfanyia kazi mwenzake. Unaona Abdulrazak Hamza yeye amekubali kwamba mimi nitakuwa natulia, nitakuwa nakufanyia kazi. Chemalone hata ukipanda, ukifanya nini, ukioverlap, mimi nitakuwa natulia hapa hapa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Mabululu ni mchezaji mzuri sana, wote tunajua, achilia mbali kwenye klabu yake ya Al Ahly Tripoli, lakini hata kwenye timu ya taifa tunamjua uwezo wake, na ndio mchezaji ambaye naweza nikasema analipwa kiasi kikubwa sana kwa hii Afrika, milioni karibia 130 kwa mwezi, ni hela ndefu. Kasajiliwa takriban bilioni 4.4, ni hela ndefu sana. Kikosi chao kina thamani ya kama dola bilioni 10. Bilioni 10. Ukiangalia hicho kiasi afu ukatoa Mabululu ambaye ni bilioni 4, unagundua kikosi kilichobaki hawa ni bilioni 6. Unaweza ukajua huyu ni mchezaji mkubwa kiasi gani. Performance aliyoonyesha ilikuwa ni nzuri. Ni basi tunaweza tukasema ulinzi uliimarishwa sana. Ya unapokutana mshambuliaji mzuri na beki mzuri, dabi inakuwa ni nzuri sana, na ndio ambacho tulikiona na ndio nilichokuwa natamani kukiona kwamba hii backline ikutane na washambuliaji ambao ni wazuri ili tuweze kujua uwezo wao kweli. Ndio tunachokiona, kwa sababu hauwezi ukaipima Simba kwa kucheza na Tabora, hauwezi ukaipima Simba kwa kucheza na Fountain Gate. Hizo ni timu ambazo Simba anaweza kazifunga nje ndani, hata sio kwa msimu mmoja, hata misimu miwili mfululizo. Tabora kumfunga Simba, hiyo ni habari kubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho tutegemei. Kwa hiyo michezo kama ile ndio ya kuwapima hawa mabeki, kuona okay, Simba mmejipata, Simba mko mnatengeneza timu, ila mmefikia wapi? Kwa kutazama pale unaona defensive line ya Simba ilihakikisha inazuia hatari zote za Mabululu. Sio kwamba hakuwa na mchezo mzuri, ni kwamba mabeki wa Simba ndio ambao walimzuia vizuri. Yaani ule ukimwacha dakika mbili tu, shughuli inakuwa ni nyingine.
Shughuli inakuwa ni nyingine. Bana, tunatambua Jumapili mnyama Yupo na Tripoli mechi ya hatua ya pili. Unaona wapi nafasi ya Simba kwenda qualify katika hatua ya group stage?
Hatua ni kwa upande wa Simba, tukiangalia mchezo wa kwanza, tukiangalia sana advantage ambayo anaipata Simba. Naweza nikasema Simba anaweza nikampa hata asilimia 65 mpaka 70 ya kuweza kwenda hatua inayofuata. Kwa nini? Kutokana na kile ambacho amekutana nacho kule. Reaction ya Simba anapokuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa huaga ni tofauti. Tumemwona mara nyingi akiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba msimu uliopita tu ilikuwa ni kama tia maji tia maji, lakini iliweza kureact tofauti. Hii Simba vipi na nyie itaenda kureact vipi? Kwa hiyo ni lazima Fadlu Davids kuna vitu vingi sana ambavyo atavibadilisha kwenye mchezo huu wa marudiano wa siku ya Jumapili, ambavyo mimi naona inakuwa ni advantage kubwa zaidi kwa upande wa Simba. Tazama hata mauzo ya tiketi na yenyewe yanaashiria ni kwa kiasi gani, sio wachezaji tu, hata mashabiki sold out mbili. Ukiangalia VIPA tayari imetoka kwa asilimia 78 na tiketi zingine zinaendelea kwenda kwa kasi kweli kweli. Hiyo inamaanisha kwamba mashabiki tayari wako tayari kwa ajili ya mchezo. Jana nilimsikia Mohamed Hussein anasema matokeo mazuri ndio ambao wanayategemea. Chemalone Fondo yeye akasema kushinda ni lazima. Nikamsikiliza Fadlu Davids, Fadlu naye akasema timu ya Simba itakayocheza siku ya Jumapili itabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ukiwasikiliza tu hawa ukaangalia mashabiki unapata ile picha ya moja kwa moja kwamba ni mchezo ambao kwa asilimia kubwa Simba ana asilimia nyingi za kwenda, lakini sio kwamba ni lazima aende. Hapana, Al Ahly Tripoli hawawezi wakaja kinyonge wala hawawezi wakaja kwa ajili ya kupoteza mchezo. Kilichotokea kwa mashabiki zao walikiona, mashabiki walichukizwa kweli kweli na yale matokeo. Watakuja na wenyewe kujaribu kuwafurahisha mashabiki zao hapa hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kuna namna Simba ana uhakika mkubwa zaidi wa kwenda mbele, lakini huo uhakika lazima aupambanie uwanjani. Mpira wa miguu ndio ulivyo. Dakika 90 ndio ambazo zitaamua kwamba wewe ulikuwa na advantage kubwa lakini umeshindwa kuitumia, akitumia mwingine inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini vile vile wakati ambao Simba ana uwezekano mkubwa wa kwenda hatua inayofuata, uwezekano wa kubaki pia ni mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu sare ya magoli yoyote inamuondoa, 1-1, 2-2, whatever, lakini sare ya aina yoyote inamuondoa. Hiyo ni mbaya. Al Ahly Tripoli akipata goli hata moja, ile mechi inakuwa yani wao watataka waimalize mechi. Kwa sababu wakipata goli moja watakacho make sure ni kwamba hizi 45 za kwanza tulilinda ili goli. 45 za pili wakitufunga moja si 1-1, tunarudi tena nyuma kuhakikisha mechi inaisha hivi hivi, twende hatua inayofuata. Kwa hiyo mechi ni inaweza ikawa ni hivyo kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Simba kwenda, lakini kuna uwezekano mkubwa pia wa Simba kubaki. Al Ahly Tripoli tuliiona, sio timu ambayo mimi naweza nikasema wengi hatukutegemea kile. Tulikuwa tunajua ni timu nzuri, lakini sio kwa ubora ule ambao tuliuonesha. Walimsoma sana Simba, nadhani Fadlu na yeye aliwaona. Na ni matumaini yangu aliingia vile na ulinzi mkubwa kwa sababu alikuwa hajawasoma sana. Alikuwa na tunamfahamu tu Mabululu, wachezaji wengine ukiangalia kuna kiungo wao mmoja jina limenitoka na yule ndo alikuwa ni mzuri, nilimtazama mechi moja kabla ya ile ya Simba. Lakini uwanjani baada ya wachezaji kuingia walicheza kama timu kweli kweli, na mimi huwaga naogopa sana timu ambayo inacheza kama timu. Sasa,
Tunatambua kabisa mnyama Simba akiwa katika hali za nyumbani Benjamin Mkapa ni wanasema kwamba ni tanuri la moto lolote linaweza kutokea. So tukaona Simba anaweza kafunguka zaidi kupata goli la mapema. Hicho kitu hakiwezi kusababisha Al Ahly naye ku react. Tunatambua kabisa Tripoli ni timu ambayo kwa kumiliki mpira ni tishio kabisa. Simba akifunguka tukaona kabisa ni hatari kabisa kwa Simba kuweza kufanya je na yenyewe kupatiwa goli. Maana yake tunaona sare ya magoli yote inambeba Al Ahly Tripoli kupita.
Kufunguka ni lazima. Yaani ile ni mechi ambayo sioni timu yoyote eti inaenda kuzuia. Au unazuia nini? Tayari mechi ya kwanza ilikuwa ni 0-0. Ni mechi ambayo Simba lazima atafunguka, ni mechi ambayo Al Ahly Tripoli atafunguka. Kama Al Ahly Tripoli atafunguka zake mapema, kwa sababu yeye anajua hata ukinifunga moja nikilirejesha nimekutoa. Nikipata goli moja sasa ndio itakuwa shughuli kweli kweli kwa wewe kuhakikisha unaniondoa, kwa sababu inabidi uzidishe magoli niliyoyapata. Na wao uwezo wa kukufunga hata goli mbili unawanao. Al Ahly Tripoli ikitokea umefanya mistake goli mbili tatu wanakufunga, yani hilo lipo wazi. Kwa upande wa Simba nadhani discipline lazima itakuwa maintain. Kocha Fadlu kitu ambacho nampongeza hadi sasa hivi ni kwenye eneo la kiungo. Kwa I mean eneo la ulinzi.
Ulinzi.
Kwenye ulinzi amefanikisha kazi yake, naweza tukasema hata kwa asilimia 90 kwenye eneo la kiungo, hasa kwenye eneo la kiungo cha ulinzi kuna wachezaji ambao ni makini, Deborah Fernandez, ukimtazama Kagoma, ukiwatazama kina Okejepha wapo nje huko bado hawajaingia, kina Mzamiru Yassin. Kwa kwenye eneo la ulinzi liko vizuri. Tabu yangu inabakia pale pale kwenye eneo la ushambuliaji. Huko ndo si mpaka leo hii na ni matumaini yangu ukimwita shabiki wa Simba hapo kamwambia nipangie wachezaji kuanzia na kiungo namba 8 kwenda mbele.
Ukileta mashabiki wanne wa Simba kila mmoja atakuwa na lineup yake. Maana yake ni kwamba hakujawa na wachezaji wa uhakika wa kule mbele. Hicho ndio kitu ambacho kinaongeza hofu hasa kwenye eneo la ushambuliaji, lakini ndio tunarudi pale pale. Ni mchezo ambao lazima watafunguka kutafuta magoli kwa sababu ni knockout stage. Hakuna timu ambayo itataka waende kwenye penalty. Penalty zitokee tu, labda imetokea uwanjani sawa, lakini hakuna timu ambayo inapenda penalty. Penalty hazina mwenyewe. Ni matumaini yangu pia Simba akishaiona ile atmosphere hatazuia. Yaani kuna namna we mwenyewe unaweza ukapata hiyo picha kwamba uwanja ni full house, umeingiza kikosi kwa ajili ya kuzuia, hai make sense hata kidogo. Halafu huko nyumbani, ugenini tulielewa huko ugenini hautaki kupoteza mechi ugenini, lakini ya nyumbani ni lazima Fadlu Davids atafunguka kwa namna yoyote ile. Sitegemei kuona sana Simba wakikaa nyuma muda mwingi au wakijizuia. Kuzuia kupo, kwa sababu ni lazima uzuie ili uweze kupata ushindi. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine ilikuwa ni mechi ya kupishana sana, hawawezi wakapoa Al Tripoli kwa sababu wakitazama wana nafasi nzuri zaidi.
Okay, tunatambua kabisa mechi hiyo kocha Fadlu Davids alimwamini Ateba pale mbele. Ateba baada ya kupata injury akamwamini mtu kama Mashaka.
Kwa Mashaka.
Hivi tunaweza tukasema kwa sababu ilikuwa ni sahihi sana leo kwa tunamjua kabisa Mukwala yuko pale nje ni regular starter kabisa ndani ya kikosi cha Simba, japokuwa ni forward lakini anaweza akacheza kama nyuma mshambuliaji pia kama namba 10.
Hiyo sasa tunarudi kwa upande wa kocha. Kocha na watazama wa wachezaji mazoezini mara nyingi. Kwa anajua huu nikimweka hapa atanipa kitu ninachokitaka. Kocha ndo anajuaga yeye anataka nini mara nyingi. Si wakati tunatazama tunataka tu afunge. Yaani hicho ndo tunachotaka, lakini kuna muda kocha na opti yake sio kufunga peke yake. Anajua huyu nikimweka atanisaidia kufunga, lakini timu ikishambuliwa huenda akawa hana msaada sana kama huyu. Kwa hiyo kumweka Mashaka ilibadilisha aina ya uchezaji ya Simba. Hicho kilionekana obvious, lakini haikumaanisha kwamba Mashaka alichokifanya kilikuwa ni kitu kibaya. Kilikuwa ni kitu kizuri, lakini tu shida ilikuja kwamba kule mbele kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba bado haija click kabisa. Yaani kwenye asilimia tuseme wako kama asilimia 50. Kila mtu bado anajaribu kujitafuta, kila mtu bado anajaribu kutafuta kuwa hero wa mechi, yani yule mfalme wa mechi, kila mtu anajaribu kufunga yeye mwenyewe, kitu ambacho kinawakwamisha sana. Kwa hiyo mimi nadhani ile sababu ilileta utofauti obvious. Ateba tuliona alichokuwa anakifanya kilikuwa ni kitu kikubwa. Mashaka ile, yani kiufupi ile ndio mechi yake kubwa ambayo kacheza toka tu kwenye ardhi hii ya Tanzania, toka aanze kucheza mpira, unaweza ukaelewa hata kile alichokionyesha kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Utofauti ulionekana, lakini kama ambavyo tuliona ilikuwa ni kama majeraha. Wakati yuko Ateba, timu mara nyingi ilikuwa inacheza kwa kurelax, sababu kunakuwa kuna beki wawili hawapandi wakati Ateba yuko, lakini alivyoingia Mashaka, Mashaka akaagi sehemu moja, anahama huku anahama huku, lakini pia sio yule mshambuliaji ambaye anaweza akakaa eti na beki wawili wasipande. Ndio maana tukaanza kuona Al Ahly Tripoli wanapanda sana, lakini nadhani ile confidence ya mwalimu ya kumwamini Mashaka ndio ambayo siku za mbeleni itakuja kumlipa pia. Kwa hiyo mimi sidhani kama kilikuwa ni kitu kibaya, ni kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba bado haijakaa sawa. Kwa hiyo pale namba ziko wazi, mtu yeyote tu anaweza akaenda akachukua.
Sasa hivi utabiri wako umesema Simba nafasi asilimia kubwa kuqualify. Okay bana, nipo katika redio kubwa ya kurusha matangazo Main FM kama unavyoona mabango hapa. Nimeungana na Ismail mchambuzi wa masuala mazima ya soka.